Kazi, nishati na kani. Kazi, nishati na nini? Kani. Kwa shule ya msingi ndio umesoma kazi, sijui nishati, umesoma kani. Sio ndio hivyo? Kwa ndio vitu vile vile, sema huku mnasoma kwa Kiingereza na concept zingine nini zimeongezeka. Sio ngumu. Kwa hiyo utajua hiyo concept of work, SI unit, maana yake kizio chake kizio gani? Utadetermine how work is applied na force. Concept of energy tutasoma vile vile, tutasoma different form of energy. Nini difference kati ya potential energy, kinetic energy. Kwa hiyo tutaziangalia hivyo vyote ndio topic nini iishi. Kwa hiyo hapa nitaanza production. Production what is nini? Work. Yeyote anaofahamu definition? Definition ya work done au ya work ni nini? Yeyote anafahamu? Kazi ni nini? Kazi au unapoelewa work ni nini? Ukiambiwa define work, what does it mean? Work hii kwa Kiswahili ndo kazi. Kazi inasemaje? Unasoma shule ya msingi unasema kazi, tunasema ni zao kati ya nguvu na nini na umbali, na umbali. Yaani leo uwezo ukafanya kazi bila kuwa na distance na nini na force. Kwa mfano leo unaposukuma ukuta au unaona huu hapa natumia nguvu labda kusukuma, sio ndio? Nikiwa na usukuma nategemea ili ifanye kazi lazima kuwe na distance. Ina maana yake huu ukuta umove, utembee utoke hapa ulipokuwa uende sehemu nyingine. Kwa kama hapa nafanya haiwezi ukatembea, maana yake hakuna kazi nini ninayofanya. Yaani hapa hakuna kazi. Ili itokee kazi lazima kuwe na force na nini na umbali. Kwa mfano leo kitabu changu kwenye desk hapa, nakitoa nakipeleka huko, maana yake nimetumia nguvu kukibeba na nimekitoa kwenye sehemu moja kupeleka sehemu nini nyingine. Kazi kwa mfano baiskeli, unatumia baiskeli, sio ndio? Unafanya unavyoendesha, maana yake wewe unatumia nguvu na ile ina move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sema work tunasema hii definition tunasema ni product. Definition ndogo au ya kawaida. Tunasema is the product of force and moved distance from one point to another. Kwa hiyo upate work mathematical, work ni sawa sana force kuzidisha na nini? Na umbali. Kwa hiyo ukichukua force kuzidisha na distance unapata nini? Work. SI unit yake hapa tunajua force SI unit ni nini? Newton, sio ndio? Kwa hapo ukichukua Newton ukizidisha na distance nini? Mita, sio ndio? Ndio. Ukichukua work ni sawa sana na Newton nini? Mita. Kwa tuna represent kwa SI unit. Kwa hiyo ndio SI unit yake ya work. SI unit of work is Newton meter or joule. Hii mnajua joule nimesoma. Other SI unit za hizo hapo. Kama muoni mnaniambia.
Unit zingine. Kwa hiyo ukipewa labda mfano umepewa labda work done labda ya kilojuli moja. Kilojoule. Yaani 1 kilojoule, EK means kilojoule. Ni sawa sana joule ngapi? 1000 au 1000. Na 1 megajoule, hii ndo megajoule tunatumia M. Hapa nimeorodhesha unit ziko, kuna kilojoule, kuna megajoule na gigajoule. Kwa hiyo megajoule sawa sana milioni 1 na 1 gigajoule sawa sana ngapi? Na hii hapa 1 billion. Kwa hizo ndio unit zako. Kwa hiyo zitakusaidia kwenye kufanya kuconvert zile unit zako, labda umepewa kwenye mita na itakiwa siku zote ni mita iendane na kilojoule, megajoule au joule. Kwa hiyo unatakiwa uconvert ipeleke kwenye joule. Utaona hapa mifano unatakiwa ufanye. Lakini kitu kingine anakuuliza kwenye physics, anakuambia unaweza ukafanya hii kazi. Ili ifanyike kazi lazima kuwe na nini? Na umbali na nguvu. Nguvu ndo force, mmejifunza kwa force is simply pull or push for an object. Lakini tuone definition ya what is joule. Joule ni nini? Joule anasema hii hapa is a work done when a force of 1 newton is moving au move on an object through a distance of 1 meter. Kwa hiyo is a work done object through a distance of 1 meter in direction of a force. Kwa hiyo joule ndo kazi iliyofanyika kwamba umechukua force, labda force ya 1 newton, hapa ameassume 1 newton, inawezekana 2 newton, any number inawezekana ikawa, lakini ame apply kwa 1 newton lakini katika 1 meter. Kwa mfano leo ningechukua kitabu nikakimove, nikakitoa hapo, nikakipeleka pale, nikabeba kiti nikapeleka nje, hiyo nayo nini? Ni kazi. Kwa kazi ili iweze kufanyika lazima kutakuwa na condition. Yaani kuna condition ili work ifanye iwepo. For example, nakwambia hapa if a boy apply a force of 3 newton on a box, the box is pushed through a distance of 1.5 meter. This means that the work done on a box is 4.5. Hapa anasema kwamba kama huyo mvulana alitumia force ya ngapi? Nini? Ya 3 newton, sio ndio hivyo? Aka kwenye box, lakini ile box lilipushiwa na lilisukuma katika distance ya ngapi? Ya 1.5 meter. Kwa hiyo kwa hii distance na hii force work itakuwa ngapi? 4.5. Hii ameipataje? Ndio tunarudi hapo. Tuliona hapa hivi mathematically work distance sasa na nini? Force times distance. Kwa ukichukua 3 newton ukizidisha na 1.5 unapata hii hapa. Kwa hapa unaweza kaongezea kwamba iko patikani kwamba work sasa na force times distance. Kwa alivyochukua 3 newton akazidisha na 1.5 meter tunakuja kupata 4.5 nini? Joule. Lakini kuna hii hapa NB, unaweza ukasema na bado, sio tulizoea hivyo, na bado kwamba hii msisitizo kwamba there are two requirement for work to be done. Ili kazi iweze kufanyika kuna condition hizi mbili au mahitaji mawili. Kwanza lazima kuwe na nini? Na force. Yaani kazi huwezi ukaifanya bila kuwa na nini? Na nguvu. Ndio maana leo mtoto mdogo huwezi ukambebesha meza hiyo hapo, kwa sababu hana nguvu. Hawezi kufanya kazi hiyo. Kubeba hiyo meza haiwezi. Zaidi labda kuiangusha, lakini sio kubeba. Lakini kitu kingine anakuambia the object, lazima hiyo object ambayo unaifanyia labda unaibeba lazima ifanye imove katika distance fulani.
Yaani hiyo object lazima ifanye move. Na ndio maana muda nikwambia hapa najaribu kusukuma ukuta utembee. Kwa hapa hakuna kazi inayofanya inayofanyika. Kwa sababu ukuta ufanye hautembei. Natumia tu nguvu. Kwa hiyo kuna condition moja tu, force, hakuna distance. Kwenye kitabu hapo unaona kuna huyu jamaa anasukuma ukuta huyu. Hapa ndo anakuambia no work is done in a pushing a wall. Lakini kuna huyu mbaba amebeba dumu. Manake amelitoa sehemu moja amelipeleka sehemu nyingine. Huyu kazi ndo amefanya. Kwa sababu hili dumu limetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Baada hapo tuangalie hapa mfano wa hisabati. Tufanye maswali yake. Wewe mtihani hapo unapewa swali kama hili hapa. Akwambia, for example, how much work is done to first lift a 7 kilogram object at a distance of 2 meter and then hold it at that height for 10 seconds. Kwa hiyo anataka tutafute work done kwa kwanza. Hatua ya kwanza anakwambia first alilift hizi hapa. Alilift 7 kilogram katika distance ya ngapi? Ya mita. Kwa maana yake alipandisha mass hizi hapa za 7 kilogram katika distance ya 2 meter and then akahold it at that height for 10 seconds. Hii ni second, ni time S second. Kwa anakwambia utafute kwenye physics hatua, yani kwenye usahishaji wa swali unatakiwa cha kwanza uandike data. So mmeelekezwa data given, yani unaangalia vitu gani ambao umepewa kwenye hili swali. Kwenye hili swali amekupa hizi. Kwa hiyo ni nini? 7 kilogram ni nini? Mass. Kwa sababu hii ndio kizio kikubwa cha mass. Kwa hiyo amekupa mass au weight ni 7 kilogram. Kingine amekupa distance. Distance amekupa ngapi? 2 meter. Amekwambia utafute work kwa hatua ya kwanza alivyolift. Kwa hiyo maana yake utaenda step by step. Step 1, when he or she, hatumfahamu huyu ni nani. He or she lift nini? Lift an object. Alivyolift an object katika distance at distance d ya 2 nini? 2 meter. Sasa work tunajua work sasa na force times distance, sio ndio hivyo? Lakini hapa hatuna force, sio ndio hivyo? Lakini force ni nini? Force sana mlijifunza sana mg. So mlisoma hiyo? Au hamjawahi kusoma? Haya, kwa cha kwanza hapo utafute force ili uje ikusaidie upate nini? Work done. Kwa force sana mass, mass yako ni ngapi? 7. Zidisha, lakini hii G ni acceleration due to gravity ni constant. Yaani hiyo hapo, yani kwamba kiasi kwenda juu. Kwa mfano chaki nikirusha hapa inarudi chini. Kuna kani, kuna nguvu ya mvutano kati ya dunia na anga, yaani huko juu. Vitu vya juu vyote vinaweza kukutana kwenye uso wa nini? Uso wa dunia. Kwa hiyo hapo value yake ni 9.8 au ngapi? 10. Hii G value ni constant, yani kwenye mtihani kwenye ile paper ile mwanzoni kwenye instruction wanaandika pale G 9.8 au ngapi? 10. Kwa hapo watakuwa wanafuata maelekezo, watakwambia Newton per kilogram au 10 Newton per nini? Per kilogram. Hizi ndo value zake. Kwa hapo kwenye kitabu chenu hapo ametumia 10. Kwa hapo utazidisha kwa ngapi? Kwa 10 unapata force ngapi? 70 ni Newton. Kwa hiyo ulioipata hapa force 70 ndio unakuja kuingizia kwenye formula. Unasema kwa work sawa sana force times distance. Kwa force ndio 70 Newton unazidisha na distance ambayo ni ngapi? 2 meter. Ambao unapata ngapi? 140 Newton meter au 140 joule. Kwa hapo utakuwa umemaliza. Hiyo ndio work done aliyofanya. Maana yake alifanya kazi kwa iko kiwango cha 140. Lakini baada hapo anakwambia nao asaba kulikuwa na kesi ya kwanza first, lakini akasema then hold it at that height for 10 seconds. Maana yake hapa inabidi uangalie now we can determine work, lakini ya hold object at here. Step number 2, work done.
Needed to hold object at height for 10 seconds. Hapa hakupewa distance, sio ndio hivyo? Yaani hapa hakuna distance, umepewa time. Maana yake hapa una assume distance sana nini? Na sifuri. Kwa katika time hii alo hold hii object, maana yake hajafanya kazi yoyote. Kama distance ni 0, means work sawa na force times distance. Any number times 0 is equal to any number times 0. Kwa hapo unapata work done is equal to 0 Newton meter au 0. Kwa maana yake hapa hakufanya kazi yoyote. Kwa umepewa hili swali nakwambia a force of 8 Newton pull a box along a smooth and level ground through a distance of 5 meter. Calculate the work done by the force. Kwa hiyo utafute kazi. Haya, umepewa force of 8 Newton. Pull a box along a smooth and level ground through a distance of 5 meter. Calculate the work done by the force. Maana yake unatafuta work done. Kwa hatua ya kwanza unaandika data given. Tumepewa kitu gani kwenye hili swali? Tumepewa kitu gani? Kwa force tumepewa 8 Newton. Ukapewa kitu gani kingine?
Distance.
Ambao ni 5 meter. Kwa umeambiwa required to find work done. Kwa from the formula work done sasa na nini? Work done sasa na work done sasa na kitu gani? Semeni kwa sauti, msiogope. Kwa force umepewa 80 Newton, si ndio hivyo? Distance
5.
zidisha hapo